بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب. آمين. Tunaendelea barakallahu fikum na darsa yetu hii ambayo tunasoma risala inayoitwa At-Tamassuk bis-Sunnati An-Nabawiyya wa Atharuhu, kushikamana na sunna za Mtume na athari zake. Tumeyaona mengi tangu tumeanza, na bila shaka biidhnillahi jalla wa ala tumejifunza mengi na tumeiona nafasi ya sunna ya mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam na natija nyingi zinazopatikana kwa mtu kushikamana na sunna za mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa mara ya mwisho tuliishi katika kipengele katika sahifa nambari 18, kipengele kinachosema wa min athari tamassuki bisunnati almutahhara, na katika athari za kushikamana na sunna zilizo safi zilizo tohara, yani sunna za mtume. Akasema anna al-insana yakunu wasatan baina al-ghali fi dini llahi waljafi anhu, ya kwamba mtu anakuwa yuko katikati baina ya kuchupa mipaka katika dini ya Allah na baina ya kupuuza. Anakuwa mtu yuko kati na kati baina ya kuzidisha mno na baina ya kufanya uzembe. Akaeleza shekhe aliyoeleza, baadaye akasema anayo yeye mifano miwili anataka kuipiga kuonesha mwenye kushikamana na sunna za mtume huwa anajua namna ya kutaamal na mtu. Akasema anatoa mifano miwili, akasema wa inni daribun mathalaini fi hadha al-amri, natoa mifano miwili katika jambo hili. Almathalu alawwal, mfano wa mwanzo, muamalatu ljahili bima yaliqu bihalihi, muamala wa mtu mjinga kuamiliana naye kwa vile inavyolingana na hali yake. Kisha akautoa mfano wa mtu mmoja aliyeingia katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akashikwa na haja ndogo, Akenda zake tu upenuni mwa msikiti, mle mle msikitini ndani, akakidhi haja yake, akakojoa ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Masahaba ridwanullahi alayhim, kwa kuiona kile kitendo si kitendo chema, si kizuri, wakaja juu, wakapiga kelele, wakamzonga mtu huyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, la tuzrimuhu, msimkatize, mwacheni amalize haja yake. Kisha akawaamrisha baadaye wamimine juu ya mkojo wake ule aliyokojoa msikitini, wamimine ndoo ya maji. Kisha baada ya pale, huyu bwana akaomba dua, akasema, Allahumma arhamni wa Muhammadan, ewe Allah ni rehemu mimi na Muhammadi tu bas, wala tarham maana ahadan, wala usimrehemu mwingine yoyote pamoja na sisi. Ikawa Mtume sallallahu alayhi wasallam ameusomesha umma namna gani ya kutaamal na mtu mjinga. Mtume alimwita, akamweka kitako, akamwambia, inna hadhihi almasajid, hii misikiti hii, la yasluhu fiha shay'un min aladha walqadha, haifai ndani yake chochote kile katika mambo ya uchafu, mambo ya maudhi na uchafu. Innama hiya lisalah, hii misikiti ni kwa ajili ya kusali, wa qiraati alqurani, na kusoma Qurani. Akamfahamisha Mtume yule mtu kwa upole kabisa, na ndiyo maana yule mtu akaomba dua hile kwa kuona kwamba huyu Muhammad pamoja na kwamba nimekojoa ndani ya msikiti, lakini hakuonesha dalili za kunikaripia, za kutaka kunipiga, za kutaka kunifanya jambo lolote baya. Yeye kanita akanifahamisha, lakini wale wengine wale walitaka kunipiga wale, kwa ndio naye akalipiza, irhamni wa Muhammadan, kamwambia Allah nirehemie na Muhammadi tu, wala tarham maana ahadan, wala usimrehemu pamoja na sisi yoyote mwingine. Asheikh rahmatullahi alayhi anasema sasa, andhur, angalia, kaifa kanat muamalatu rasuli sallallahu alayhi wasallam bihadha, angalia vipi muamala wa Mtume swala na salamu ziwe juu yake juu ya mtu huyu. Wadhania ndo kama mimi na wewe, kaja mtu mjinga, labda hana ustaarabu wa mijini, shazoea toka mashamba huko, mfugaji labda yeye na mbuzi na ng'ombe na ng'ombe na yeye, kwa hiyo maisha yake ni hapo hapo, haja zake anafanya hapo hapo. Halafu siku akapata fursa akaingia nyumbani kwako, ukumbini kwako, akashikwa na haja, akaenda kipenuni, akakojoa. Nafikiri muamala wake utakuwa sasa. Shekhe anasema falmutamassiku bisunna, basi mtu mwenye kushikamana na sunna, yafalu mithla ma faala rasul sallallahu alayhi wasallam, atafanya kwa mfano wa alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Hii ndiyo sunna. Tuna mengi katika maisha yetu tunayokutana nayo yanayofanywa na watu wajinga dhidi yetu, Halafu muangalie Muislamu reaction yake, matusi, ugomvi, kulipiza kisasi, bila ya kuangalia hali ya yule mtu kwamba huyu ni mjinga jahili, hajui kitu. Kwa hiyo muamala wake ni kusomeshwa huyu, ni kuelimishwa huyu, ni kufahamishwa huyu. Kunasema falmutamassiku bisunna yafalu ma faala rasul sallallahu alayhi wasallam, mtu mwenye kushikamana na sunna anafanya yale aliyoyafanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. La yantahiru ljahil, hamkaribii mtu mjinga, wala yazjuruhu, wala hamgombi mtu mjinga, wala yuathimuhu, wala hamtii madhambini mtu mjinga, anamfahamisha kwa busara. Na wallahi haya tungelikuwa nayo misikitini, madarasani, mitaani, majumbani mwetu huko, mbona tungelitoa taaluma nzuri na kuifahamisha jamii uzuri wa dini yetu na uzuri wa sunna ya mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu Muislamu alishikamana na sunna anajua namna ya kuamiliana na mtu mjinga, hamkaribii, hamgombezi, hamtii madhambini, walakin yatihi bilhikma, lakini anamwendea kwa hikma kabisa. Haya ndio ambayo anayesema Alsheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen katika kuitolea faida hadithi ile, namna mtume alivyoamiliana na sisi. Ni Waislamu, hii sunna ndio yetu. Kwa hiyo tunatakiwa tu implement katika maisha yetu. Ukikutana na mtu msome, mwelewe huyu mtu ni alim, ana maarifa, anafanya mambo kwa makusudi, au huyu ni mjinga, hajui, maskini. Kwa hiyo utajua vya kuamiliana naye. Ama thani, Sheikh anasema ama mtu wa pili, yule alikuwa ni mtu wa mwanzo. Alisema nitapiga mifano ya watu wawili. Mfano wa mwanzo ni mfano wa mtu mjinga, namna ya kuamiliana naye, na mfano wa pili akasema muamalatu lmutaamidi bima yaliqu bihalihi. Mfano wa pili ninaotoa ni mfano wa mtu mwenye kufanya mambo kwa makusudi, muamala wa kuamiliana na mtu mwenye kufanya mambo kwa makusudi, bima yaliqu bihalihi, na yeye vile vile anafanyiwa kwa namna ambavyo hali yake ilivyo, sikafanya kwa kusudi, anajua, elimu anayo, si mjinga. Basi mfano huu shekhe anaotoa anasema, ama thani, ama mfano wa pili, fa inna nabiya sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam raa rajulan, hakika Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam alimuona mtu siku moja, alayhi khatamun min dhahabi, mtu huyu ana pete ya dhahabu kadhaa. Fanazaahu sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Sasa muamala wake Mtume anajua huyu anajua, sio kama yule aliyekuja akakuja msikitini bedui hajui. Huyu anajua, anafanya kwa maksudi. Kwa hiyo alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanazaahu sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam biyadihi lkarima, Mtume akamvua ile pete kwa mkono wake mkarimu, yeye mwenyewe Mtume kwa mkono wake mtukufu, watarahahu, kisha akaitupilia mbalini ile pete. Waqala, na akasema, yamidu ahadukum ila jamratin min nar, yamidu Analikusudia kwa maksudi mmoja wenu kaa la moto. Zamani maneno ilivyokaa, yaamidu, yani kwa maksudi, tofauti na ule wa mwanzo. Akasema yaamidu ahadukum ila jamratin min nari, analikusudia kwa maksudi mmoja wenu kaa la moto. Fayadauha fi yadihi, kisha analiweka mkononi mwake na kwenda kuvaa pete ya dhahabu mwanamme. Haya yako mengi yanayofanywa kwa maksudi na watu wanaojua, na mfano mambo kama haya yako yanafanywa na watu wajinga maskini hawajui. Wangapi tuwaona misikitini wana cheni shingoni, wanaume wanakuja kusali nazo, wana vidani na cheni, mwanamume kavaa anakuja msikitini, na mambo mengine chungu nzima ya kijinga. Lakini ukitizama hali za vijana wetu wanaoyafanya hayo ni wale vijana ambao tumewanyima taaluma ya dini yao, wako katika hali ya ujinga, hatujawasomesha katika zile njia za kumfahamu mtume wao na kuyapa hadhi maneno ya mtume wao, kama tulivyoona nyuma. Bibi yule Barira anamwambia Mtume, in kunta ta'muruni, kama waniamrisha Mtume, fasam'an wa ta'a, mimi ni kusikiza na kutii tu basi, sina vingine. Watoto wetu hawajafahamisha thamani ya mtume wao, na Mtume akatuambia allimu auladakum hubba nabiyihim, au kama qala, wafundisheni waelimisheni watoto wenu mapenzi ya kumpenda nabii wao. Sasa mambo kama haya ya kuvaa vitu vya dhahabu, herini, wakatoga pua, wanaume vijana wa Kiislamu wakasuka nywele, wanaume vijana wetu wa Kiislamu wakakata mapanki hayo, na mambo chungu mzima ya kijinga jinga yasiyofaa yanafanywa, lakini hali zao zikoje? Wajinga maskini, tumewakosesha taaluma, wanahitaji kuelimishwa, wanahitaji kusomeshwa. Unapokuja navyo vile vitu msikitini, tuwawekeni, tuwafahamisheni hadithi ya Mtume. Kasuka, ndiyo hadithi hiyo ni dhaifu, hajasuka Mtume, asomeshwe, afahamishwe vizuri. Kafanya jambo kwa maksudi, mtu anafahamu, ana taaluma, anajua, anayo elimu, huyu muamala wake ni vingine. Sasa Muislamu aliyesoma akajua sunna za mtume wake kisawa sawa, anajua namna gani anaamiliana na watu. Asiyesoma, asiyejua sunna hajui muamala wa kuamiliana na watu. Badala ya mtu mjinga kumfundisha, atamfukuza asipite tena msikitini, sendi tena msikiti ule, sendi tena darasani pale. Mjinga kafanyiwa muamala wa mtu aliyofanya mambo kwa makusudi. Kwa hiyo mtume huyu mwana aliofanya jambo kwa makusudi, akakamata mtume mkono wake, kavua pete kwa mkono wake mtume, fatarahahu, akaitupilia mbali, kisha akasema ayamidu ahadukum ila jamratin min nari, analikusudia kwa makusudi mmoja wenu kaa la moto. Fayadauha fi yadihi, analiweka mkononi mwake, anatafuta kaa la moto, anavaa. Wangapi wanavaa pete za dhahabu wanaume? Wangapi wanavaa herini wanaume? Wangapi wanavaa vipini vya pua vya dhahabu wanaume? Wangapi wanavaa cheni za dhahabu? Twawaona, twawashuhudia wengi sana. Lakini shekhe anasema fatajidu lfarqa baina muamalati nabiyi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam bihadha arrajul Utaona kwamba kuna tofauti ya muamala wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa mtu huyu wa muamalatihi lilarabiyi, na muamala wake Mtume kwa bedui. Bedui mjinga kaamiliana naye vizuri, njoo kaa kitako. Inna hadhihi almasajid, misikiti hii la yasluhu fiha, haifai ndani ya misikiti aladha walqadha, innama hiya lissala wa qiraati alquran. Ama yule mtu anayejua maarifa anaye kwa maksudi, Mtume kakamata kwa mkono wake, kaivua pete, kaitupilia kwa mbali, kisha akamwambia na maneno makali, kwa sababu anafahamu, anajua. Sheikh anasema angalia muamala wa Mtume kwa mtu huyu wa mwanzo, tofauti iliyopo na muamala kwa mtu huyu wa pili. Falamma nsarafa an-nabiyyu sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, Sheikh anasema basi wakati Mtume alipokwenda zake, kashaivua pete ile, kaitupilia kwa mbili, kaitupilia kwa mbali, qila lirajul, wakasema kuambiwa yule mtu, watu wakamwambia sasa walioyaona yale, khudh khatamak, chukua pete yako, enda zake Mtume, nenda zako, chukua pete yako. Qala, huyu bwana akasema, wallahi la akhudhuhu, wallahi la akhudhu khataman, wallahi sichukui pete mimi, rama bihi nabiyu sallallahu alaihi wasallam, sichukui pete ambayo Mtume kairembea. Maneno haya peke yake yanatosha kukuonesha kwamba huyu bwana alikuwa na maarifa, sio jahili, anajua thamani ya Mtume. Kwa hiyo watu wanamwambia chukua pete yako, la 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 la, nishakosea kwa kukosea kwelikweli, wallahi na apa la akhudhu khataman, siichukui mimi pete rama bihi annabiyu sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ambayo Mtume ameitupilia mbali, halafu mimi nikaichukue? La. Hiyo ni hadithi rawahu Muslim, amemsimulia Imam Muslim, kitabu libasi wa zina, kwenye mlango huo kitabu hiyo, babu taharimi khatami dhahabi ala rijali, mlango unaozungumzia uharamu wa pete, uharamu wa dhahabu kwa mwanamume. Sheikh anasema wa fi tamassuki bisunna, na katika kushikamana na sunna, ma yad'u ila rahma walatfi wallini watawadhu, mambo makubwa kabisa ya msingi. Utaona haja ya sunna tulionayo, haja ambayo umma wahitajia sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kumbe linaposema neno sunna si kitu kidogo kama vile ambavyo watu wengi wamekichukulia. Wa fi tamassuki bisunna, na katika kushikamana na sunna, ma yad'u ila rahma, kuna mambo yanayopelekea katika rahma. Mtu mwenye kushikamana na sunna anakuwa ni mtu mwenye rahma, mtu mwenye huruma. Walatf, na yako mambo yanayopelekea katika upole. Walin, na mambo yanayopelekea katika ulaini. Watawadhu, na mambo yanayopelekea katika unyenyekevu. Si vitu hivi ambavyo sisi tunavihitaji, si mambo haya ambayo waume wanahitajika kuwa nayo katika majumba yao, si mambo haya ambayo wanawake wanahitajika kuwa nayo katika majumba yao. Je, si mambo ambayo mababa wanayahitaji kwa watoto wao haya? Si mambo ambayo jamii inahitaji? Yapo katika sunna hayo. Wa fi tamassuki bisunna, kwenye kushikamana na sunna, ma yad'u ila rahma, yako mambo yanayopelekea katika rahma. Shikamana na sunna, utakuwa ni mtu mwenye rahma, labda usielewe. Walatfi, na upole, walini, na ulaini.
Watawadhu, na unyenyekevu. Anasema laqad kana an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam yumazihu as-sibyan, alikuwa Mtume sahibu sunna akifanya mzaha na watoto wadogo, akiwatania tania. Laqad kana an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam yumazihu as-sibyan, Mtume alikuwa akicheza akiwafanyia mzaha watoto wadogo, wayusallimu alaihim, na anawasalimia. Anapita Mtume anawasalimia watoto wadogo. Wayasbiru ala mukhalafatihim, na Mtume anavumilia mikhalafa yao, kule kukosea kwao watoto wadogo. Mtume alikuwa anavumilia, anachukulia kakosea mtoto. Kwa hiyo Mtume alikuwa anakwenda naye kwa upole. Kama faala fi tifli alladhi kana indahu ta'irun yusamma an-nughay, kama Mtume alivyofanya kwa mtoto ambaye alikuwa na ndege anamfuga, yusamma an-nughair, ndege ambaye anaitwa Nughair. Wa kana yal'abu bihi, mtoto huyo alikuwa mwenyewe ndege yake, ndege wake anacheza naye, wayafurahu bihi, na anafurahi naye mwenyewe ndege anacheza naye, anafurahi naye, kaadati sibyan, kama ilivyo desturi ya watoto wadogo hupenda kuwa na ndege ndege hivi au vitu fulani fulani mwenyewe anachezea. Famata hadha tair, akafa ndege huyu wa huyu mtoto. Fakana nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam yumazihuhu, na Mtume ikawa sasa anamfanyia mzaha yule mtoto. Yaqulu, ikawa Mtume akipita anamwambia ya Aba Umair, yule mtoto akiitwa Abu Umair, kunia ile katika sunna kuitwa Abu fulani, Abu fulani ni katika sunna. Ni mtoto mdogo, hajawa na mtoto bado, hajawa na mtoto aitwaye Umair, yani Abu Umair manake babake Umair, lakini hii ni katika sunna, na ndio masahaba wengi utawakuta wamejulikana kwa kunia zao, sio kwa majina yao. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu wa arda, hakuwa na mtoto aitwaye Bakar mpaka akaitwa Abu Bakar, ni kunia tu. Abu Bakar jina lake ni nani? Yeye ataniambia jina lake halisi, kwa sababu Abu Bakar ni kunia. Nani ataniambia jina lake ni nani? Abu Bakar. Ndio Abu Bakar Siddiq, khalifa wa kwanza wa Mtume. Kuni sema Abdurrahman. Nani mwingine ataniambia nani jina lake Abu Bakar As-Siddiq? Ya shabab, mimi najua mnajua nickname za wacheza mipira wengine, mnajua nickname zao, au sio? Ya Aba Umair, Umair yupo hapo, au sio? Kuna mwenzio kuitwa Abu Umair, ndio huyu unasoma habari zake. Wazi. Tayib. Abu Bakar ndio nani jina lake? Hamna hata mmoja. Umar, ha. Naam, Sheikh Muhammad.
Ya Abdullah au Abdurrahman ibn Abi Quhafa.
Abdullah. Abu Bakar jina lake ni Abdullah. Lakini Waislamu wengi hawajui. Wanajua Abu Bakar ndio jina lake sasa. Baba yake, kwa sababu As-Siddiq si jina la baba yake. Abu Bakar As-Siddiq. Baba yake Uthman. Jina lake ni Abdullah ibn Uthman. Kwa nini kaitwa Abu Bakar? Bakara fi lislam, ndio sababu akaitwa Abu Bakar, sababu kafanya bakara fi lislam mapema, mubakira wake mapema. Kwa hiyo bakara fi lislam, Ameingia mapema katika Uislamu, ndio akaitwa Abu Bakar, kapewa kunia hiyo As-Siddiq kwa sababu ya kusadikisha kitendo cha Mtume cha Mi'raj, kuitwa Abu Bakr Siddiq, lakini jina lake ni Abdullah bin Uthman. Kwa hiyo Abu Bakr bin Abi Quhafa. Kwa hiyo Abu Quhafa pia ni kunia, wazi. Kwa hiyo huyu kijana akiitwa Abu Umayr. Kwa hiyo ndege wake maskini kafa. Kwa hiyo Mtume anamfanyia mulatafa, ya Aba Umayr. Mtume akamwita ya Aba Umayr, ewe Abu Umair, we ma faala Nughair, Nughair kafanyaje? Mtume alikuwa akifanya mzaha, maskhara, lakini Mtume akifanya mzaha au maskhara katika mambo ya kweli, hakuwa akifanya mzaha katika mambo ya. Kama kuna kisa kimoja, bibi mmoja alimwambia Mtume, niombee dua niingie peponi. Mtume akamwambia peponi hawaingii vizee. Alikuwa bibi kizee, akamwambia peponi hawaingii vizee. Ni maskhara, lakini kweli kila ataingia peponi atakuwa kijana. Tayib, hadithi hiyo rawahu al-Bukhari, ameisimulia Imam Bukhari, kitabu al-Adab, babu al-inbisat ila an-nas. Wa hadhihi mulatafatun wa mumazahatun. Sheikh anasema huu ni upole na ni mzaha. Mtume anamwita kijana mdogo tu, ya Aba Umair, ma faala Nughair, ndege wake maskini amekufa. Sasa sahibu sunna anajua kuamiliana na watu wazima, watoto wadogo, anajua kuamiliana na wenye elimu zao na wasiokuwa na elimu zao, wajinga. Kwa hiyo katika sunna yako mambo haya. Wa fi yaumin min al-ayyam, na siku moja katika masiku, siku moja katika masiku, ata ilaihi al-Hasan ibn Ali wa huwa sajidun yusalli binnas, alikuja kwa Mtume mjukuu wake Hasan bin Ali bin Abi Talib, khalifa alikaa katika ukhalifa kwa muda gani? Khalifa wa mwanzo Abu Bakar, khalifa wa pili Umar, wa tatu Uthman, wa nne Ali, wa tano
Ibn Ali.
Hasan bin Ali bin Abi Talib. Alikaa katika ukhalifa kwa muda miezi 6 kisha akajiuzulu. Tayib, sasa wakati mdogo, Sheikh anasema fi yaumin min al-ayyam, na siku moja katika masiku, ata ilaihi al-Hasan ibn Ali, alikuja Hasan bin Ali wa huwa sajidun yusalli bin-nas. Hasan bin Ali bin Abi Talib kaingia kwa Mtume, Mtume anaswalisha watu kwa sujudu, yuko katika hali ya kusujudu, yusalli binnas, anawasalisha watu imam. Farakiba alayhi, Hasan akampanda babu yake mgongoni. Hapo ingekuwa mimi na wewe mbele za watu unaswalisha watu, alafu anakuja mtoto anakatiza katiza au anakuparamia paramia hivi. Ya subhanallah, tushawatandika sana watoto wetu kwa ujinga katika mambo ambayo hata hawakupaswa kupigwa. Ya subhanallah. Tayib, kwa hiyo farakiba alaihi, Hasan bin Ali akapanda juu ya Mtume, Mtume akasujudu, yeye akapanda mgongoni. Fataakhara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi sujudi, Mtume akakawia kunyanyuka, akaganda kwenye sijda. Hasan bin Ali bin Abi Talib yuko mgongoni kwake. Falamma sallama, wakati alipotoa salamu Mtume, yani kishamaliza kusali katoa salamu, Akhbara ashabahu, Mtume akawapa habari masahaba zake, anna ibnahu irtahalahu, kwamba mwanawe alimpanda mgongoni, yani mwanawe maana mjukuu wake Hasan bin Ali bin Abi Talib au Hasan bintu Fatima, Hasan binti mtoto wa Fatima, Hasan bin Fatima, Hasan bin Fatima, mtoto wa kiume wa Fatima. Kwa hiyo Mtume akamwambia masahaba zake, la, nimekawia katika shida kwa sababu Hasan alikuwa mgongoni kwangu. Wa arada an yadaahu, na Mtume alitaka amuache Hasan hata yakdhiya nahmata, mpaka amalize haja yake. Tumeona, tunayasoma haya sisi, tunaona watoto wetu wamepata feva na kupendwa baada ya kuja kwenye nchi hizi, si ndio? Hapa hakuna kupiga watoto hovyo. Hapa akilia tu namtafutia nini? Chocolate. Nampenda sana, namtilia TV yake chumbani kwake, tablet yake, kila kitu chake. Tunayaona hayo kwa wazungu. Lakini Hasan bin Ali bin Abi Talib alipanda juu ya mgongo wa Mtume, na Mtume akiwa anasalisha watu. Alipomaliza Mtume anambia, nimekawia kwenye sijda kwa sababu Hasan irtahalahu, amempanda Mtume mgongoni. Wa arada an yad'ahu, na Mtume akataka muache hata yaqdiya nahmatahu, mpaka amalize Hasan haja yake. Sheikh anasema Allahumma salli wa sallim alayhi, ewe Allah fikisha sala na salamu juu yake mtume huyu. Ayafalu ahaduna, ayafalu ahadun minna hadha, kisha anauliza je, yoyote kati yetu sisi anafanya hivi? Tena nyie watoto wa Ulaya huku mshukuru, ingekuwa kule misikiti ya kwetu mshatimuliwa sasa hivi kwenu. Kuna watu kule wanakaa na mafyagio au bakora, kuna bakora maalum za kufukuzia watoto msikitini. Msikiti ni nyumba yao watoto wa Kiislamu, pahala pao. Hadithi ya Mtume anataja mtu ambaye qalbuhu muallaqun bil masajid, katika watu saba, watu wa aina saba watakaopata kivuli, kuna mtu mmoja qalbuhu muallaqun bil masajid. Kwa hiyo watoto wetu wanatakiwa wazoeshwe, nyoyo zao ziwe zinataallaq na majumba ya Allah, misikiti. Wakati mwingine anakuja mtoto mumayiz kabisa, anajua kusali, ana mayiz, akikaa tu kwenye safu kule, akiingia tu kule nyuma kule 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 kwa watoto kule kwa mstari kule nyuma huko, hata mtoto mumayiz na kila kitu. Lakini angalia Hasan kaja mpaka Mtume anaswalisha akapanda mgongoni kwake. Shekhe anauliza ayafalu ahaduna minna ahadun minna hadha, je, yoyote miongoni mwetu sisi anayafanya haya? Sakifanywa na wazungu ndo tunaona kwamba dini yetu sisi imekandamiza kila kitu, imekandamiza wanawake, imekandamiza watoto. Kumbe ujinga wetu tu, ujinga wetu tu, hatutaki kuisoma dini yetu, hatutaki kusoma sunna ya mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Innahu in fa'alahu, Sheikh anasema hakika kama mtu atakuja kufanya hivi, fasawfa yantaqiduhu unasun kathirun, watu wengi watamtia dosari. Kama itakuja mtu afanye hivi msikitini, fasawfa yantaqiduhu unasun kathirun, watu wengi watamtia dosari.
Lakin faalahu Muhammadun sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, lakini hilo amelifanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam talattufan bisubyan, wa kuwafanyia upole watoto, wa irdaan lahum, na kuwaridhisha watoto. Kwa hiyo ukifika misikitini watoto wawe comfortable, ndio nyumba yao, ndio mahala mwao, sunna ya mtume wao humo, Qur'ani yao humo, swala zao humo. Wallahi yamepotea haya. Mimi nakumbuka wakati tulikuwa wadogo, enzi hizo misikiti haifungwi. Mimi nimekulia pale Darajani, ndio kwetu, msikiti wa Darajani, kwa wenyeji wa Darajani. Watu wadogo sisi tunacheza foliti, tunafukuzana, unaingia mbio, yani wazee wanatuona wale wa zamani, unapita mlango wa huku, unafukuzana nje foliti huko, alafu unapita mlango wa huku, unatokea mlango wa huku msikitini. Watakawazoeshe watoto hawa, yani wapende kuja msikitini, wasichukie. Lakini watoto wetu sasa hivi hasa kule makwetu kule nyumbani kule wanachukia, yani kwenda msikitini wanachukia, na wakenda kule msikitini kuna mzee fulani hivi hawampendi, kwa sababu huyo mzee huyo akiwaona tu anatafuta fyagio lake au bakora yake au atawasimamia kwa akiingia tu, haya kule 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 kule. Sunna jamani, ina umuhimu mkubwa mno kuisoma na kuielewa. Sheikh anasema ikiwa mtu atalifanya hivyo, watu wengi watamtia dosari. Ni Mtume, lakin faalahu Muhammadun sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam talattufan bisubyan, Mtume kalifanya hilo kuwafanyia upole watoto, wa irdaan lahum, na kuwafanyia na kuwafanya waridhike. Kathirun minna la yatalaffafu bisubyan, Sheikh anasema wengi wengi kati yetu sisi hawana upole na watoto wake mwenyewe. Mtu aliowazaa ni kitoto kidogo kinachezea makofi mpaka wewe unaona maini yanakukatika kwa jambo la upuuzi kabisa. Hakuna kabisa talatuf. Na wengi tumeyafanya haya kwa sababu ya ujinga. Watoto wetu wakiyakumbuka, na hasa wakipata bahati wakija huku, kumbuka vile vichapo, sema wazee wa Kiafrika. Tayib, kwa hiyo Mtume kafanya hayo. Kathiru minna la yatalatafu bisubyan. Sheikh anasema wengi wetu sisi hawafanyi upole kwa watoto, wala yarhamuhum, wala hawafanyii rahma watoto. Hiyo ni sunna jamani. Bali yazjuruhum, bali wanawagomba watoto. Hata lau dakhala sabiyu almajlisa, mpaka inafikia lau kama mtoto ataingia kwenye kikao, kama mtoto ataingia kwenye kikao, ala akmali adabi, na aingie kwa ukamilifu wa adabu. Yani madamu aje mtoto na adabu zake kwa ukamilifu, yani watu wazima wamekaa kikao chao hivi, aje mtoto na adabu zake kwa ukamilifu. Intaharahu, basi mtu mzima akamgomba, wewe unafuata nini hapa kwa watu wazima? Hebu kule kwa watoto wenzio. Waqala, na atasema idhhab ila ahli, haya kwenu, nenda kwenu. Yaani mzazi anakuwa hana talatufu hata kidogo, pengine kwa nao, hata kukaa nao, kucheka nao, kucheza nao. Yeye akiingia kwa wanawe ukali tu, amri tu moja. Sio sunna hiyo, sio sunna. Mtume alikuwa anawafanyia mzaha watoto, na mpaka imefika kama hivyo tuliona. Kwa hiyo mzazi akija mtoto na aje na adabu zake na heshima zake, akae basi, atagomwa na mtu atasema idhhab ila ahli, aya nenda kwenu, nenda kwa watu wako, au ma ashbaha dhalik, au atasema maneno yanayofanana na hayo. Wa idha qila lahu fi dhalik, na akiambiwa akihojiwa katika jambo hili, kwa nini wafanya hivyo?
Qala, anasema akhsha an yadruba ala rijali wa yal'ab, naogopa mimi atakuja kuzoea wanaume huyu, kisha atakuja kucheza nao. Bora hivi akichungulia tu, wewe uone kuna gari hapa ndani. Watu wanajenga uoga. La ilaha illa Allah. Sheikh anasema la ilaha illa. Qala Allah ta'ala, Allah amesema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, imekuwa kwenu nyinyi kwa mjumbe wa Allah mnacho kigezo kizuri. Kwa hiyo hivyo ndivyo mtume alivyokuwa, na Allah anatuambia mnacho kigezo kizuri, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa yule mwenye kumtarajia Allah, anayetarajia atakutana na Allah, basi kigezo chake kizuri ni mjumbe wa Allah wal yawmal akhir, na anayetaraji kwamba siku ya mwisho ipo atakwenda kulipwa, basi kwa mtume wa Allah ni kigezo chake kizuri. Wa dhakara Allah kathira, na yule ambaye amekuwa anamtaja Allah sana, basi kigezo chake ni mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Hii ni sunna ya mtume wetu sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ni aya hiyo tunaisoma Sura Al-Ahzab aya nambari 21. Sheikh anasema fasunnatu
Afwan,
tayib.
afwan.
Naam,
Hii samahani, topic ya leo kidogo nadhani nahisi itakuwa ina maswali mengi na muda uliobaki kiumi, bora kutupa nafasi ya kuuliza.
bora tuishie hapo tutoe nafasi. Barakallahu fika wa jazakallahu khair. Naam.
Mimi swali langu la mwanzo, wakati nilichelewa kidogo, lakini ile ya sahabia aliyoingia pete ya dhahabu haikuwa na kilichotajwa hapa ni pete ya dhahabu, na katika maelezo yako ukazungumzia kwa mfano hivi vijana wetu wengi wanavaa cheni na wengine za dhahabu, wengine za dhahabu. Sasa nini hukumu ya cheni ambayo si ya dhahabu?
Hukumu ya cheni ambayo si ya dhahabu ni haramu, iwe ya dhahabu isiwe ya dhahabu, ni haramu kwa mwanamume. Cheni wenyewe wanawake. Kwa hiyo cheni iwe ya dhahabu isiwe ya dhahabu, kwa mwanamume ni haramu, na iwe ya silva. Asikusudie mtu kwa makusudi akatafuta kaa la moto akalivaa shingo. Wazi? Ile ni libsat ar-rajul an-nisa, cheni ni libsatu an-nisa, na hivyo ndivyo ikijulikana, na hata huko nyuma ndo kutoka, ila baada ya watu kutoka toka tena wakasafiri safiri na ubaharia, ikawa wakaja sasa wakija na vyeni vyao mashingoni. Kwanza wakianza wao wameiga kwa wao wasiokuwa na dini, ikawa tena akifika baharia akarudi cheni shingoni, akitoka nje akiingia ndani afunga kifungo mpaka juu, wazee wake wasione. Mwisho likawa jambo la kawaida. Mwisho na sisi tukaja huku tukawaona, tuona sio jambo la kawaida. Lakini cheni ni kivazi cha kike, kinazingatiwa hivyo katika sheria ya Uislamu. Laana Allahu ar-rajul yalbasu libsata al-mar'a, Mtume anasema Allah amemlaani mwanamme anayevaa kivazi cha kike, amelaaniwa. Kulaaniwa maana yake ni kufukuzwa katika rehma za Allah subhanahu. Kwa ni haram cheni.
Katika mjtama wetu vijana wengi sana, na si vijana, watu wazima. Ni Ijumaa tu ukiangalia hapo kwetu kwa watu 50.
Wallahi ni mambo ya kuigaiga, ndio athari zake, mambo ya kuigaiga. Tena ni kweli unazungumza, ukija msikitini Ijumaa hapa unaona tu cheni, sijui vidubwana gani humu, nywele zimesukwa, amenyoshwa, alafu inasingiziwa sunna.
Kusuka nywele mwanamume, ile ni utamaduni. Kusuka ni utamaduni wa kike. Mtume hajasuka. Hadithi dhaifu inayotumiwa kwamba Mtume kasuka nywele. Wazi? Kwa ni jambo ambalo makhatibu wetu walizungumze,
Sana.
zungumzeni sana. Yani siku za Ijumaa kuna mambo kweli hapa. Ukija Ijumaa waliokuja na vyeni shingoni, khatibu ana hutubu huku, wengine wana chati na simu zao, wengine sogea huko, wengine "Can I give a chance, brother, please?" Anakuomba chance kidogo akae. Ha? Man takallama yawma aljumaa wal imamu yakhutubu au wa idha sa'ida al-khatibu ala al-minbari fala yatakallamu ahadun minkum. Tunasema akipanda khatibu juu ya mimbar asiongee yoyote kule. Waman takallama faqad lagha, atakayeongea akafanya upuuzi. Waman lagha fala jumaata lahu, na atakayefanya upuuzi hana Ijumaa, kaja tu kutembea, lakini hajapata hukumu ya swala Ijumaa. Man qala li sahibihi ansit faqad lagha. Zamani lilipokatazwa jambo, yule atakayemwambia mwenzie nyamaza, huyu tayari na yeye kishafanya dhambi, hana Ijumaa. Kimwona mtu anaongea, wewe uchune kinywa. Kwa mtu anaingia, watu hawajui mambo,
Na kuna mtihani hapa,
anakuingia mtu anakusalimia, na wewe umpasa salamu,
na mara nyingine anakuja mtu kama hivyo kweli Sheikh Albalad, na mtu anakutoka kwenye kona na kuchukua mkono, salamu alaikum, na imamu anatoa khutba.
Uache, baada ya swala utamfahamisha. Wazi? Lakini Mtume kakataza haya mambo ambayo makhatibu myazungumze.
Naam, ustazi, katika, sorry.
Mimi nadhani makhatibu, ushauri wangu hapa ni hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamelaaniwa wanaume kufananisha na wanawake na wamelaaniwa wanawake wenye kumfananisha na wanaume. Nadhani inafaa kuwa ni hadithi hii inafaa kuwa ni khutba hii, tukafahamishwa, sababu ni mtihani na makhatibu wako. Kwa hiyo nadhani Mungu anasikia.
Unasikia?
Ustazi, katika kutumia wanasema ndo kuna hikma, sababu wanasema maswahaba walikuwa wanamheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakiambiwa kitu wanatii, sami'na wa ata'na.
Alayhi salam.
Lakini hii hikma tunaifanya vipi katika watu wa jamii zetu, kwamba mtu unamwambia kitu inakuwa kama ndo umemfukuza au unakuwa kama umempoint out kwamba inamaliza swala ya Ijumaa watu wanamwangalia, ah, jamaa chini ndio yule alikuwa akizungumza leo ile ile kwamba khatibu alikuwa anamzungumza yeye, yani katika mambo kama hayo yani inakuwa hapa ni hikma.
Hikma tumesoma humu nini hikma? Humu tumesoma hikma. Mkumbuke
Na hikma yake na alikuwa anajua.
eh? Tumesoma hikma. Sasa kuna aya ikataja neno hikma, alafu tukapewa tafsiri yake. Mufassiruna wanasemaje? Nini hikma? Sunna. Sawa, alhikma maanahu as-sunna, na hikma kadhalika vile vile wanasema wad'u shay'i fi makanihi, kukiweka kitu pahala pake. Wazi? Kwa hiyo katika hali kama hiyo, sababu usimzungumze mtu kama una mpointi moja kwa moja, watu wote wakamjua hapo umemkusudia, lakini ni unwani ya khutba. Hakuna khutba hata moja utakaokuja hapa wewe simguse mtu, au zipo? Kwa hiyo kila khutba utakayotoa lazima itagusa mtu, sawa. Kwa hiyo ipambe tu khutba yako kwa maneno mazuri, elezea bwana, jua watu wengi hawajui hichi kitu, lakini hili ni kosa. Wazi? Bashiru wala tunaffiru, wabashirieni watu msiwafukuze. Kwa hiyo ambieni watu kwa maneno mazuri. Barakallahu fik.
Baadhi katika kwamba watoto msikitini ndio pahala pao, na baadhi ya misikiti mingi wanajaribu kulifanya hivyo, lakini sasa mtoto wa miaka 3 au miaka 4 na wengine huja nao siku za Ijumaa, hati huku anazungumza, mtoto kaletwa na toi, khatibu anazungumza na mtoto na yake, unamaliza kusali unamwita ule mtu unamkasirisha, anakasirika yeye na anakuletea hadithi ya Mtume, sijui ataipata, akwambia Mtume alikuwa Hasan na Hussein msikitini, kwa hiyo kwa nini unawafukuzia watoto?
Si ndio hii tumesoma? Sawa,
Lakini huyu hakuwa hafanyi.
Ndio hii tumesoma. Sasa kama mfano uliotoa, ikiwa mtu kumwambia ansit kosa, sikwambii kumwachia mtoto tena kanaangalia Teletubi na watu wanaswali, au kumwachia simu akaangalia chochote, sauti ikaja juu. Maana yake ansit au asizungumze mtu, ili kila mtu akae kimya, aconcentrate na khutba, kila mtu asikilize khutba. Kwa hiyo asisababishe mtu yoyote, yani katika wale waliohudhuria, asisababishe mtu ikawa yeye ndio sababu ya watu wakakosa kusikiliza khutba, kukosekana utulivu. Kwa hiyo kitoto kwa mfano kama cha miaka 3, sawa, kitoto cha miaka 3 au mtu mwingine sio miaka 6, Ijumaa anaitaka na mtoto kumwacha nyumbani hawezi, eh? Kwa hiyo mtoto ambaye hatoweza kukaa katika hali ya utulivu si vyema kuja naye msikitini. Wazi? Kwa hiyo waanze kuzoeshwa msikitini, nyumba zao, lakini mtoto ambaye anaweza kukaa akatulia, umefahamika. Lakini mtoto hatulii, kelele, kilio, moto mmoja, sawa. Katika hutuba za Ijumaa imepatikana katika wakati wa Mtume, Mtume anaswalisha na watoto wakilia, watu wakilia na watoto wadogo, na Mtume akisikia kilio alikuwa anahafifisha swala. Iko hadithi, Mtume anaswalisha, anakusudia kurefusha qiraa, anasikia sauti ya mtoto analia, kuna mama huko kaja na mwanawe. Kwa hiyo Mtume akisikia kilio basi anapunguza, anaifanya swala kidogo shoti ile. Kwa hiyo yako mazingira ambayo mtu lazima, lakini vizuri kudhibiti baadhi ya vitu, kudhibiti kama vitu kama simu hivyo, sijui tablet so, na vitu vingine, si vyema kufanya maudhi kwa wengine.
Kuna swali. Nisome au utasoma?
Nisome.
Nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba ustaz atusaidie hapo kwenye haya as well, si hakusudia haya au hiya. Maana kwenye sala ya Ijumaa alikuja mama amevaa nguo mikono mifupi. Tulipomaliza kusali, alipokuwa akitoka, nikamuomba kuongea naye private, akakubali, ila sijamuona tena na hakuonyesha kulifurahia kuwa nimemfahamisha kuwa mikono yake ya nguo iwe mirefu mpaka kwenye vifundo vya kiganja.
Naam, wa adhanu al-isha. Wa adhanu al-isha.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله.
حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Allah, La ilaha illa Allah. Wallahi, hili linalozungumzwa hapa ni gonjwa jingine. Watu wengi tuna maradhi ya kutotaka kufahamishwa. Ukifahamishwa unachukulia umedharauliwa, lakini dini ni kinyume na hivyo. Yaani ukifahamishwa katika kosa fulani, wewe umependwa, mtu atakuokoa, kakupenda. Lakini sasa watu wengi tunaugua maradhi haya, ukikosea, yaani mtu unataka uonekane uko perfect. Haya ni maradhi. Kwa hiyo kukataa kufahamishwa ni kibri. Kwa hiyo mtu ukikosea, ndugu yako Muislamu akikufahamisha, akupenda huyo, anataka kukuokoa. Yaani wewe mahala pake sasa basi ni kumpongeza na kushukuru. Lakini hili linakuwa gumu, si kwa sababu gani? Yaani si kwa watu wa kawaida, hata mashehe kwa mashehe liko hivi. Wallahi pengine mimi nimekosea hapa, aje mtu yani namwandalia darasa rasmi ya kuonyesha kwamba sijakosea, kisha kutwa kuja kuchapana radi tu. Katika mambo mengi iko hivi. Sasa mtu anapokosea anafahamishwa, lakini kufahamishwa ndio tumeona hapa namna, tumesoma namna za kumfahamisha, eh? Unaangalia hali ya nani, ya yule mtu, sawa? Unaangalia hali ya mtu kama kwa sunna, naangalia huyu jahil, kamfahamisha kiupole na utaratibu. Sawa. Ukiona kwamba mimi huyu atashindwa kunielewa, basi mtafutie mtu ambaye anaweza kuelewa, amfahamishe. Kwa hiyo mtu akikosea kufahamishwa ni wajibu, wala asiachwe mtu kwamba nikimwambia hapo huenda akakimbia msikitini asije tena. La,
Labda utalichukua sasa kama nitaendelea na kesho. Kwa nini watu wa sunna sana kuwa wa kurekebisha? Lawama zinakuwa nyingi kwa watu wa ahli sunna, kwamba kwa nini wanalaumiwa sana kwamba hawana usulubu wa kuwafikishia watu, wakati tunaonyeshwa hapa vipi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam.
Yawezekana kwa baadhi ya watu kweli hawana usulubu, yawezekana. Lakini pia kinyume chake, yawezekana mtu tu hataki kule kufahamishwa, anachukulia vibaya kule kufahamishwa. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunasoma katika hadithi, namtaja mtu, aturidu an takuna fattanan ya Muadh. Muadh kakosea, kaswali nyuma ya Mtume kwa swala ndefu, halafu kijijini kwao huko yeye ni imamu, watu wanamsubiri akisha kutoka huko akaswalisha, kaenda kule akaswalisha tena swala ndefu. Kuna mtu akaona ataniua huyu, akavuta nyuma akaswali yake huyo, kenda zake. Muadh kuipata taarifa zile akamwambia, wewe mnafiki, Kesi ikafika kwa Mtume. Mtume akamwambia, aturidu an takuna fatanan ya Muadh? Pia pima ya maneno sawa. Je, unataka kuwa mfitinishaji wa Muadh? Anarekebishwa. Umeeleweka? Na Muadh kapokea wala haku na kesi nyingi zipo ambapo kosa linafanywa hapo hapo Mtume anamrekebisha mtu. Sawa. Sasa wakati mwingine ule ubaya wa mtu kuchukulia kurekebishwa akadhalilishwa, ndo anaona kwamba uslubu mbaya. Ni kweli, wakati mwingine watu wanatumia uslubu mbaya, si watu wote wako sawa, hii ipo, lakini kuna watu wengine anakufahamisha kwa hoja na dalili, lakini bado unachukulia kwamba uslubu mbaya kwa sababu kaja kunirekebisha mbele za watu. Kwa hiyo katika kurekebisha kuna namna zake, sio mtu anavyotaka. Mtu ambaye amefanya kosa mbele za watu jahara, lile kosa linabainishwa mbele za watu ili watu wajue, usiondoke na lile kosa. Lakini sisi ukimfanyia mtu hivyo, shughuli inakuwa pevu. Mimi nakumbuka mara moja tuko masomoni, alikuja mtu akatoa muhadhara kwenye markazi kubwa, markazi kubwa ina wanafunzi wengi sana. Alikuja akatoa muhadhara, akakosea, akazungumza, akakosea, alipomaliza tu akanyanyuka shekhe pale pale pembeni, ndugu yetu barakallahu fi, Allah ambariki, nini kazungumza, lakini hapa akakosea hivi, hapa akakosea hivi, hapa akakosea hivi. Alivyomaliza shekhe yule shekhe aliyokuwa akakosea, akanyanyuka akamkumbatia yule shekhe, akamkumbatia, akamshukuru, alhamdulillah, umeniokoa kwamba pale nilipokosea umma huu haujaondoka na umenisaidia, kuliko ungeniacha umma ungeondoka na yale zigo lingerudi kwangu. Kwa hiyo unapokosolewa unapendwa. Sasa baadhi ya makosa yanaangaliwa umekosea vipi na wapi. Umefahamika? Allahu a'lam, muda ushakwenda akishafika. Barakallahu fikum wa jazakum.